Naam, bana nipo katika chuo cha Arusha City na hapa nipo na Getrude akanigawa namba za boyfriend wake ambaye anaitwa D.
D.
D for Dani.
Dani.
Unajiamini kabisa?
Ndio. Ndio.
Kwenye mahusiano muda gani?
Mwaka mmoja.
Awe. Bana, mwaka mmoja sio kitu kidogo, lazima mtaje na unampenda sana.
Sana.
Okay, simu inaita. Bana, kwa sababu atakuwa maeneo gani?
Eh?
Kwenye line, halo?
Halo.
Dani.
Eh?
Ni aje babu?
Halo.
Eh, halo Dani, vipi?
Naam.
Kwema mwanangu.
Kama kawa.
Kama kawa, kama jina langu naitwa King Mohamed.
Eh.
Niko na demu wako mwanangu anakupenda kichizi yani.
Kwa wapi?
Ah, ndo mtaje jina lake, niko naye hapa anakusikiliza ujue. Amesema mimi nampenda Dani, nampenda D.
Nani amekwambia?
Demu wako amesema sasa ila shida moja tu, naomba nitaje jina langu.
Na mademu wengi.
Sasa ndo mtaje jina demu wako hapo anampenda, niko naye hapa anakusikia ujue.
Ndio maana nakwambia na mademu wengi nani?
Anakusikiliza sasa, yuko hapa, ndo mtaje jina wewe nani? Katika mademu zako mchuzi mmoja.
Ah, yes.
Nani?
Yes.
Ah, mwanangu umefeli. Niko na Getrude hapa mwanangu.
Ah.
Getrude hapa anakusikiza. Msalimie basi.
Halo. Halo.
Niambie.
Vipi baba?
Ah, oh, unawaambia kabisa usio.
Wewe mwanangu wewe.
Oya.
Poa bwana, mwanangu umefeli.
Haya, poa.
Eh bwana mambo kafeli. Njoo kwanza jisikiaje? Eh bwana, jina langu ni King Mohamed. Bwana kina Getrude akaanza kumtajia mwanamke mwingine, kamtema dem. Mpaka next time, I'm out. Ciao.